Nini tunaachana? Umepata mke, umetoa mahali, umejitambulisha kwa wazazi wake, umepata mume, umeruhusu aje nyumbani kwenu. Kwa nini mnaachana? Binadamu tumezaliwa tofauti. Umeenda kwa mwenzio ukiwa na meno 32, ulimpenda na ukamkubali, mkaamua kuishi, mmepata watoto. Baada ya muda eti unapata mwanamume mwingine nje ya ndoa yako, eti unapata mwanamke mwingine nje ya ndoa yako. Kibaya zaidi, haujui kwamba wale watoto mliowazaa, awe mmoja, wawili, watatu, watano, mmewapa wakati mgumu sana kwa magomvi yenu ya nyumbani. Tumesema mmekutana mkiwa watu wazima, hakuna ambaye ni malaika. Uwe mwanamume wewe sio malaika, uwe mwanamke wewe sio malaika. Kinachotakiwa lazima mmoja kujishusha. Ewe mwanamume ambaye leo unamwona mke wako amekuwa used, kesha tumika, sio yule uliyemkuta wakati ule na umbile lake zuri. Umemzalisha watoto wawili watatu, umepata mwanamke mwingine au umepata vimada wengine, mke wako unaona hafai tena, kwa kuwa umepanda cheo, kwa kuwa umeenda kazini, umekutana na sekretari, umekutana na watu ofisini, unaona mke wako hafai. Ewe dada ambaye mme wako unamwona leo hafai, umeanza kuona wanaume wengine, mwanamume huyu ndo aliyekusomesha, mwanamume huyu ndo aliyekusaidia kukutunza na kuonekana unafaa. Leo unakubali kumwacha mme wako, leo unakubali kumwacha mke wako. Ni nini hasa kinafanya msikae chini na kuzungumza kwamba nimekukosea, nisamehe, ili tuweze kusonga kwa faida ya kizazi ambacho tumekileta duniani? Unaamua kuacha mkeo, unaamua kumwacha mmeo. Leo hii tuna watoto wengi wengi wasiokuwa na baba, wasiokuwa na upendo wa mama. Watoto wanakuwa katika hali ya uchungu, watoto wanaumizwa nafsi zao kwa ajili ya magomvi yenu nyinyi watu wawili. Kwa nini mmekubali kukaa pamoja? Kwa nini msikae mkatengeneza? Tumesema umeoa kabila lako, umeoa kabila lingine, umeoa dini nyingine, lakini mwisho wa siku binadamu wote ni sawa. Na kukosea kupo. Hakuna ambaye ni malaika. Hata ukimuuliza mama yako na baba yako waligombana. Leo hii wana miaka 50 ya ndoa, walikuwa wanapishana. Kwa nini wamevuka? Walikubali kutengeneza, walikubali kuonyana. Ukiwa mjuaji, iwe mwanamume mjuaji, mwanamke mjuaji, hauwezi kuvuka. Ndoa haivumiliki, lakini mwisho wa siku vitabu vyote vya dini vinaheshimu ndoa. Watoto tunaowalea tunataka waige mifano mema, ili na wao kesho wawe baba wazuri, ili wao kesho wawe mama wazuri. Pataneni, mlipokoseana zungumza, usilale na uchungu moyoni, zungumza yaishe.